Naitwa Engineer Selemani Mzirai, ni meneja wa TARURA wilaya Mbeya. Tumepata mradi wa AgriConnect ambao ndani ya mkoa umefanyika katika halmashauri mbili, halmashauri ya Rungwe pamoja na halmashauri ya Mbeya vijijini, ambapo kwa upande wa Mbeya vijijini tumepata takriban Tanzania shillings zaidi ya bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kilomita 26.2. Kati ya hizo tayari barabara kilomita 16.7 zimekwisha kamilika, ambapo ni barabara ya Inyala Simambwe. Tuna barabara nyingine ambayo tunaitekeleza ya Lupeta Wimba Izumbwe ambayo ina kilomita 9.5 ambayo inagharimu takriban Tanzania shillings bilioni 4.6, ambapo mpaka sasa imefikia asilimia 80, na kwa sasa hivi mkandarasi yuko kwenye eneo ambalo la kutengeneza barabara kwa kiwango cha zege, ambao pia mradi huu unategemea kukamilika tarehe 6 mwezi wa pili. Na dhumuni kubwa la kuleta mradi huu ni kuwanufaisha wakulima kwa ajili ya kufikisha mazao yao kwenye soko.
Nakumbuka kadri ya kipindi cha nyuma kabla hajatengenezwa barabara hii, wananchi wanaokaa maeneo ya ndani kutoka hapa Inyala tulikuwa na shida kubwa sana ya usafiri, hususan kusafirisha mazao kutoka hapa kwenda Simambwe na vijiji vya katikati. Barabara ilikuwa haipitiki. Tunamshukuru Rais kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutukumbuka kututengenezea barabara hii. Kwa sasa hivi barabara hii inapitika na imeleta fursa nzuri kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wakulima wanaolima mazao kuyasafirisha kuyatoka vijijini kuyaleta hapa. Tuna soko kubwa. Kwa hiyo imekuwa ni ukombozi mkubwa. Sasa hivi njia inapitika.
Zamani wakati tulikuwa tunazaa watoto, barabara ilikuwa haipo. Wengine walikuwa wanafia njiani, walikuwa wanafia njiani kabisa. Tulikuwa tunabebwa na miti, wanafunga mtu kabisa na mti, watu wanabebania kufika huko, mtu anaisha njiani. Kwa sasa hivi usafiri upo, tuko salama tu, tunasafiri vizuri, hakuna shida yoyote. Tukiita mtu anakuja anabeba, tunafika haraka mjini.